Kivumbi cha kumtafuta gavana watatu Taita Taveta kimeng'oa nanga rasmi baada ya IEBC kuidhinisha wagombea wa ugavana 12 baada ya kuwasilisha vyeti na kuwafikia vigezo vyote vilivyowekwa na tume ya IEBC. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Walifika mmoja baada ya mwingine wakiandamana na wagombea wenza mbele ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kabla ya kuanza kampeni zao rasmi.
Hapa Taita Taveta vijana hawana kazi, na hiyo ndio kitu mimi nitawekea umuhimu sana, nihakikishe kwamba tumejenga viwanda, viwanda vya kuboresha, viwanda vipya, tuna madini. Nitahakikisha kwamba hayo tumeyatumia vizuri hizo resources ambazo Mungu alitubariki nazo, kuhakikisha kwamba tumeweka mikakati vijana wapate kazi.
For me, I'm an agriculturist by profession. My DG is also carrying a whole PhD in drylands, managing dryland resources. And knowing that Taita Taveta, two-thirds of our county is dryland, I can tell you, when you voters put us in this office, your county is in good hands.
Kwanza kaunti yetu msingi wake umeanza na ufisadi, mpaka leo ni ufisadi. Wananchi wanangojea zile mradi zinalengwa ni miradi za kuleta za kujitengenezea pesa za mabwenyenye. Wananchi wanangojea mradi, hakuna mradi siku yote inaletwa ili ya kusaidia mwananchi wa kawaida.
Aidha, matumizi ya rasilimali kama vile madini, ardhi na maji ni mojawapo ya ajenda za wagombea wengi.
Gavana kazi yake ni kuensure kwamba maji yanaweza fika kwa wananchi yake kama Mungu amewapatia. Ya pili ni kuwezesha kwamba tunaweza pata masoko na kufanya value addition. So kazi yangu mimi nikipatiwa nafasi kama gavana watu watatu, nitatafuta soko za bidhaa kadhaa kadhaa kuanzia livestock, mimea, ambapo mkulima hata shumbuka na mambo ya soko. Sisi tutasumbuka soko kama county, na pia tutaweka viwanda vya value addition for the different products.
A good example is also the Kwale County. They are benefiting a lot, the communities there. They are earning almost over 200 million from the mining that is happening there. But why aren't we benefiting in the Taita Taveta County? Tunaionaga kama tu hiyo ni ya watu selected individuals. No, but it is ni rasilimali ambayo lazima tuingie ndani kama county, tusaidie yule miner, yule dealer.
Tukiangalia viongozi wetu tumewachagua, especially the executive, wako tu kama watoto wa ndege wengi, maanake wanangojea tu pesa national government, na wakati pesa national government iko na matatizo, unakuta hata madawa kuna hospitali, mambo tabu moja kwa moja, na hali tuko na resources nyingi, so lazima tafute kiongozi ambaye anaweza badilisha hizi resources zije kwa meza ya wananchi.
Kila mgombea anaeleza jinsi atakavyoimarisha na kuboresha sekta ya afya endapo atachaguliwa, ili kuwaondolea mahangaiko wananchi wa eneo hilo kila wakati wanapotafuta huduma za matibabu.
Health, ukweli ni kwamba tukienda kwa kila hospitali zetu hatuna madawa. Tutapanga laini, baada ya kupanga laini tunaambiwa tuchukue prescription tuende kwa the next chemistry.
Hawezi kuwa kwamba kaunti zingine watu wanapata madawa lakini hapa kwetu madawa yakosekana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndio hicho. Alafu ya pili, vile vile kule nyuma kulikuwa na mfumo, kwa sababu ya umaskini tukawa tufanya maamuzi kwamba tusaidie wazee waweze kupata matibabu ya bure kutoka kwa serikali ya kaunti. Mpango huo ulisambaratishwa, na kwangu mimi na kama nilivyosema, kulingana na kile kilio ambacho kiko katika jamii, huo mpango, huo mfumo lazima urudi tena, tuanze kutoa matibabu ya bure kwa wananchi wa kaunti ya Taita Taveta.
Wamewashauri wapiga kura kaunti hiyo kudumisha amani na utengamano kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
And how I wish politicians watafanya kampeni za kuuza sera, kwamba nilikuweko nikakosa, nataka kurudi ili nifanye hili na hili, nimekuweko nikafanya hili, nataka kurudi kwa sababu ya hii na hii.
Wakati huu tutakuwa na maagent wasomi wanaojua haki yao. Tunataka BVR, kila BVR itakayotumika tutaipiga picha kabla na tutaipiga picha tukimaliza. Kila kitabu tutakachotumia tutakipiga picha na ma results kabla hazijasomwa tutaipiga picha na tallying centers zitakazokuwa zitapata majibu.
Maana ni kama katika siasa iliyo ama ile ambayo watu wamezoea ni siasa ya pesa.
So mahali kwingi unapoenda unaona macho ya watu, mazungumzo ya watu ni kama wanatarajia lazima uachie kitu. Kwa hivyo kikweli hiyo ni changamoto, lakini sisi tunaeleza sera zetu tulizo nazo na wananchi wa kaunti hii wanazipenda, wanazikubali.
Kulingana na afisa wa uchaguzi Taita Taveta Aisha Mohamed, wagombea hawa walitimiza masharti yote ikiwemo cheti cha shahada ya digrii.
It is a requirement for all governors to present degree certificates and certify them. That is very important. To certify either from the issuing university, if it happened that that degree is coming from a local university, and if it is a foreign university, they're supposed to have a letter from Commission of University of Education. And they have done that. All of them have complied. I don't know why you've singled out one, but all of them have brought. Otherwise, there's no way I can register somebody who has not attained the required threshold.
Kilichosalia sasa ni wapiga kura kufanya uamuzi wao wa kuchagua viongozi watakaoongoza kwa miaka 5 baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.